Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wamesema chanzo cha ajali hiyo huenda ni mwendo kasi, ambapo gari hiyo ilikuwa imesheheni magunia ya mpunga na abiria ambao ni wakulima walikuwa wakielekea eneo la Mgongola Turiani, huku baadhi ya wakazi wa Dakawa wakilalamikia kuongezeka kwa matukio ya ajali na kuomba jeshi la polisi kuongeza doria za usiku ili kupunguza matukio ya ajali zinazosababishwa na madereva wasiofuata sheria.
Nimesikia kwanza kelele, nikaja nikakuta gari imepinduka, tukakuta kina mama wanne na jamaa mmoja jina simuelewi, akasema bwana njoo tusaidie. Tukaanza kusaidia, tukatoa maiti tatu, wanawake tupu na mwanaume mmoja.
Nao majeruhi waliolazwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu, wakizungumzia tukio hilo, wamesema walikuwa wakienda mashambani kupanda mpunga, ambapo walishtukia gari kuyumba na kuacha njia kisha kupinduka.
Saa 6 tumetoka kituo cha kwanza, alafu mtu wa pili tukapata kwenye saa 8, mtu wa tatu tukamalizia kwenye saa 10, 10 na robo ndo tukaanza safari. Lakini bado kupita pale ofisi ya mkuu wa wilaya, mbele kuna tenki pale liliunguaga lile liko njiani. Kwa mbele kidogo mimi nikaona gari inaanza kuyumba, ikaenda mkono wa kushoto, alafu ikarudi tena mkono wa kulia. Ilipoenda tena mara tatu mkono wa kushoto ndio ikaanguka moja kwa moja.
Tulikusanya mbegu, tulikuwa tunaelekea Mgongola kupeleka kwa ajili ya maandalizi ya kilimo. Baada tu ya ghafla tu dereva akaondoa gari, alikuwa kwa mwendo wa kasi sana, ndo akapoteza mwelekeo maeneo ya Sokoine na tukadondoka hapo hapo.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Morogoro, Leonard Ngindo, amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi, ambapo katika tukio hilo wanawake watatu walifariki dunia papo hapo na mwanaume mmoja alifariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Morogoro. Naye dereva wa gari hiyo amekimbia baada ya tukio hilo.
Katika eneo la njia panda pale kwa ofisi ya mkuu wa wilaya Mvomero, eneo maarufu Dakawa, gari namba T 686 AZT Mitsubishi Canter ikiwa imepakia abiria pamoja na mizigo ya mpunga, walikuwa wanaelekea mashambani huko. Kwa msimu huu wana tabia ya kubeba abiria kwenda kulima kule mashambani. Sasa ilipofika eneo hilo, gari hilo iliacha njia na kupinduka miguu juu, na chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa dereva huyo ambaye baada ya ajali amekimbia, na jitihada zinafanyika kumtafuta kwa sababu amesababisha majeruhi na vifo pale.
Nikiripoti kutoka eneo hili la stendi ya Morani Dakawa, mimi ni Devota Menja, ITV.